Kwa niaba ya mashabiki wa mpira wa Tanzania, kwa sababu sisi ni wanamichezo. Unazungumza hapa stesheni saa hizi asubuhi. Kwanza tukupe hongera kwa sababu wewe ulishinda jana.
Sio hongera ya kushinda jana tu. Mimi ligi hii Yanga ina mechi mbili tu. Nilitamka kwamba mwaka huu Yanga bingwa tena. Alafu akaja akatamka JSM uwanja wa Taifa. Baada ya mimi alitamka JSM uwanja wa Taifa. Kwa hiyo nashukuru kauli yangu imekuwa njema, tumechukua ubingwa jana, watoto wadogo wamekwenda kulala.
Kwa nini ulitabiri mapema
Niliwaona wale Simba uchezaji wao na uchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, umeona tofauti, umeona. Kwa hiyo mimi nikawaambia hawa labda huko mbele wanaweza kuwa wazuri, huko mbele labda, nilitia neno labda, wanaweza kuwa wazuri, lakini wale wazuri kwa watoto wenzao, sio kwa Dar es Salaam Young Africa.
kwa watoto wenzao?
Kwa watoto wenzao, kwa watoto wenzao wazuri sana, pamoja na marefari wao.
Yaani leo Simba Chembela unathubutu kusema ni timu ya kitoto.
Wallahi ya kitoto.
Simba hii.
Ya kitoto kwa sababu gani?
Simba yenye Mpanzu ndani.
Mpanzu nani bwana? Mpanzu jana kakaa kwenye ganda la kibiriti kimya. Mpanzu nani?
Alikuwepo uwanjani lakini.
Alikuwepo lakini yuko kwenye ganda la kibiriti kawekwa. Wala kitikisiki wala kitu chochote. Sasa Mpanzu nani?
Wewe hujamuona Mpanzu jana?
Mpanzu si jina. Mpanzu jina, hata mimi naweza nikajiita Mpanzu nikaandika mgongoni kwangu ndio nitakuwa Mpanzu.
Sawa, lakini bado wanajenga kikosi wenyewe.
Nasema hilo ndio chaka lao Simba. Hilo Simba ndio chaka lao kubwa. Unajua kuna ile Serengeti, kuna Mikumi, sijui kuna wapi, lakini sasa wao chaka lao ndio hilo. Wakishafungwa wao wanajenga timu. Wakishashinda wanakuambia sisi tuko namba ya 4, tuko namba ya 5, sisi bora kuliko Yanga, bora sisi Afrika, sina nini. Sasa kwa hiyo hilo chaka hilo unalitaja chaka la Simba. Mimi nawaonya viongozi wa Simba wakae wakiongea na mengine wakibakisha. Hasa Ahmed Ally mwambie yule mtoto mdogo kutoka Kilwa tu. Yule mtoto mdogo kutoka Kilwa. Yanga hii kaiacha mzee wake na alikuwa anaiogopa.
Ahmed Ally.
Nakwambia. Sasa itakuwa Ahmed Ally bana anazungumza maneno mengine abakishe. Sasa naomba mumtafute mumwambie kiko wapi? Umenielewa ninachosema?
Kipato kinaleta majivuno Chembela.
Ndio maana yake. Na hakuna tajiri anojirudisha nyuma hata siku moja. Hata nyinyi hapo, si waandishi wa habari nyinyi mko hapa? Lakini watu wanasema Kanjenjere rafiki yangu ukimpata Kanjenjere. Umeona? Kwa sababu jinsi gani unavyohoji, umeona wengine wanaonekana hawafai. Ndio maana ya kipato. Kipato leo nimeacha supu inaliwa Mwandegi Mlazizi Jabal. Kuna supu imetengenezwa inaliwa leo. Mimi nikaambia wacheni kwanza niende station nikatoe ahadi yangu niliyokuwa nimeizungumza. Nafikiri hao watoto walikuwa wamenioje sijui ule bonge sijui nilimwambia Yanga lazima iwe bingwa. Na juzi juzi hapa nikamwambia Yanga kumfunga Simba ni lazima, iwe mbili iwe moja.
Lakini kwenye mpira watu tunaambiwa kwamba huwa hakuna lazima.
Mimi nasema kwa Simba lazima, kwa timu zingine hamna.
Mbona kama unalazimisha mzee Chembela?
Watoto wadogo hawawezi wale, hata waamshe usiku. Mimi nilitamka hapa wale bodi ya ligi wajiuzuru leo hii tarehe 13. Umeona hiyo? Wakijiuzuru leo usiku, sisi kesho tunacheza na Simba tarehe 15. Kwa sababu tunawajua. Ase brother, hebu niambie, Mohamed Hussein kaanza kucheza mpira miaka kibao. Kapombe kaanza kucheza mpira miaka kibao. Hivyo unawategemeaje mabeki yao bila kuwabadilisha? Wana uwezo wa aina gani? Si ulimuona yule kwa kitako na nini? Aliwekwa kitako na nani? Hebu jibu basi. Kapombe aliwekwa kitako na nani?
Kitako.
Kataka kuchukua mpira kakamata yake kaka kitako hivi. Angalia kwenye clip utamuona. Yule fundi alikuwa amekutana naye.
Bwana sikiliza swali hilo.
Mzee wangu Chembela, jana umemwona Pacome Zouzoua?
Ndio fundi wanakuambia kamweka kitako kama nini, Kapombe kamweka kitako kakaa hivi.
Kapombe kakaje?
Kakaa hivi. Anasubiri mpira unaenda zake. Mara yule bwana mkubwa naye anakuja anamvamia mtu kifuani puu. Alafu ana tena yule refa mimi nasema kawabeba sana. Red card ile, yes mtu wa mwisho.
Red card tena.
Yeye mtu wa mwisho. Mtu wa mwisho inakuwaje? Alafu baadaye anakuambia refa bwana wametuonea, refa wameonea nini?
Vipi hapo, Chama abaki au aondoke?
Mimi nasema yule fundi. Yule kakutana na fundi mwenzie pale aondoki yule. Yule kakutana na fundi mwenzie aondoki.
Kwa hiyo ongezewe mkataba. Vipi?
Na hapa kwanza nawapa pongezi, aongezewe mkataba, afu nawapa pongezi viongozi wa Dar es Salaam Young Africa kuanzia rais wao mpaka namba ya mwisho ya wazee wao.
Nilipiga kelele sana kuhusu wazee wa Yanga. Tena nilipigia kelele Kigundula, mzee Juma, mzee nani, nikawapiga kelele nani, Jaji Msumi, wasifanye masiala. Hawa watoto wana midomo michafu. Na kweli wamefanya lile la kufanya, tumestarehe watoto wa mjini. Hatuna wasiwasi.
Kwa namna ulivyoona Simba, pengine labda mmeshaanza kuwafananisha na mwembe wenu wa uani, pengine labda mkihitaji tu mnapata huduma kutoka kwao.
Sio mwembe mshikaji wako. Mwembe namna gani hii? Simba si mshikaji wetu. Ukigusa bega tu tayari.
Simba hii
Ndiyo mara ngapi sasa hivi rafiki yangu wewe mwenyewe huoni haya? Mara ngapi?
Nikikuuliza swali kati ya Simba na Azam, timu ipi ngumu ambayo
Afadhali Azam ngumu. Azam ngumu kweli kweli.
Azam?
Azam wa dabi ya nini ya Mzizima tukicheza nao wale watoto wale wagumu kuliko Simba. Simba laini. Simba laini sana.
Simba hii ya Elie Mpanzu hii iliyofika finali shirikisho.
Mpanzu nani bwana? Bwana mimi siku ile sijakwambia kwamba Mpanzu yule mtu wa show game. Hawezi kubadilisha matokeo timu yake kama imekwama yule. Hawezi. Wameona Mzize kaja kafanyaje? Katoka benchi kaja kafanyaje? Sasa mfananishe Mzize na Mpanzu. Nini?
Fananishe.
Mzize na Mpanzu nani bora?
Kwa hiyo auzwe au abaki?
Nani? Mzize kama inapatikana noti ya amana, mwache aende mbele kwa sababu mpira ndo kazi yake. Mimi namwambia Elis, kama watu waleta donge la fedha kubwa, mwache hiyo hela atakayoleta yeye, tafuta mtu mwingine bandika pale. Kuna watu wanakuja sasa hivi brother, Simba akae mkao wa kula kama anatutania tania. Inaweza kafika miaka 10 kweli? Hao watu waliowataja Elis kama anawaleta. Tashukuru sana.
Pacome mkataba unaelekea tamati, vipi hapo naye pia aongezee?
Kwani wewe hujawahi kuona mtu anamaliza mkataba afu anaongezewa?
Na hajataka kuongeza mkataba mpaka
Nani ataongeza baada hela haijamnukia hiyo? Hela sio mchezo. Hela sio mchezo brother.
upande wa pili nao anamnyatia nyatia.
Wanamnyatia nani Pacome? Hawana hela ya kumnunua.
Na pia kuna tetesi kwamba Fei Toto anatakiwa arudi tena Jangwani.
Feitoto sio anatakiwa arudi Jangwani tayari. Hao watu wa Simba wanajigonga gonga tu. Umeona, lakini tayari biashara ishakwisha kabisa.
Lakini kitita ndo kinaweza kuongea. Je, mpinzani akiweka kitita cha kutosha uhisi kwamba anaweza akamchukua?
Hana hela hiyo. Hana hela hiyo. Mimi nakwambia Simba hana hela hiyo. Sikiza nikwambie, duniani, sio Afrika, duniani watu wanaotaka sifa ya kusifiwa kwamba fulani bwana ana hela nyingi ni Waarabu, sio Muhindi. Muhindi mtu wa biashara, Muhindi mtu wa vikoba. Hawezi kutoa hela zaidi yule akamnunua Fei, hakuna.
Kwa mfuko wake anauchungulia.
Anauchungulia. Wewe si umeona nini alituambiaje si? Huyu marehemu Manji alituambia, oh, mimi nawadai. Mama Karume akamwambia, sikiliza, hela umetoa kwa mapenzi yako, hakuna mtu aliyekulazimisha. Hela umetoa kwa mapenzi yako. Kwa hiyo hapa hakuna nyumba, hakuna chochote hapa. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba mimi nashukuru Simba wajipange, umeona? Waweke mkao mwingine, wafanye ukweli, wachague wachezaji. Lakini hii mdomo mdomo papa papa mdomo unaponza kichwa.
Mzee Chembela, huu ushindi wa leo pengine labda unaweza ukawa gumzo sana. Kila mtaani utakapopita tunasikia mavuvuzela kama hivi yanapolia. Pengine labda hii inaleta taswira ya namna gani? Ni heri Simba wasingepeleka timu.
Manake unajua nini? Hata mtaani pale ukiwa na mwali anatakiwa, watu wanabishana bishana, siku ya kuolewa sherehe inakuwa pale inakuwa kubwa. Kwa hiyo Simba kagoma goma, lakini matokeo yake kakubali.
Chembela, la kumalizia Chembela.
La kumalizia, mimi nasema wana Simba watulie na viongozi wao watafute wachezaji ili kukizi pale mahitaji ya wachezaji waliowaona wabovu. Kocha sio mbovu.
Sawa sawa.
Kocha yuko sawa sana.
Asante Chembela kwa leo. Dosa.